Na sasa moja kwa moja tuungane na Abubakari Kisandu ukiwa pale visiwani Zanzibar, akiangazia swala la msamaha wa madeni yatokanayo na adhabu ya riba. Karibu sana Kisandu.
Asante Halidi Gangana kutoka Dar es Salaam, nimekupata vyema hapa Zanzibar. Nipo na Makame Hamisi Muhamedi, yeye ni mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano katika huduma ya lipa kodi kutoka mamlaka ya mapato hapa Zanzibar, ZRA. Kubwa zaidi tunazungumzia kuhusiana na msamaha wa madeni yatokanayo na adhabu pamoja na riba. Hii ikoje?
Asante ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia msamaha wa madeni yatokanayo na adhabu na riba, tuna maana kwamba katika utaratibu mzima wa ulipaji wa kodi, iwapo kutatokea kuwepo kwa kodi ya msingi ambayo mlipa kodi alipaswa kulipa, lakini kwa sababu tofauti au kwa sababu mbalimbali akashindwa kulipa kile kiwango halisi ambacho alitakiwa kulipa, bakaa ile huweza kutengeneza adhabu na baadaye huweza kutengeneza riba. Pamoja na lile deni la msingi ambalo linakuwepo, kuna kuwepo na mlimbikizo sasa wa vitu vitatu: kodi ya msingi iliyozalisha adhabu na baadaye ikazalisha riba. Kwa hivyo tunapozungumzia msamaha huu wa madeni yatokanayo na adhabu na riba, tunakusudia kusema kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mwaka 2025 2026 katika hatua za kuimarisha ukusanyaji wa mapato, moja ya hatua ambayo tunakwenda kuichukua ni kusamehe adhabu na riba ile ambayo imetokana na deni la msingi ambalo halikuwahi kulipwa awali.
Kuna masharti gani kwa walipa kodi ili kutimiza vigezo hivyo?
Masharti ya kwanza ni uombe, kwa sababu unawezekana ukawa unadaiwa lakini mwenyewe hujakuwa tayari kusamehewa. Kwa hiyo ili usamehewe, la kwanza ni kuomba na ni kumwandikia barua kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar, pamoja na kujaza fomu ambayo inaonesha kiasi cha deni, deni halisi pamoja na adhabu na riba. Lakini cha pili, ili usamehewe unahitaji kujikubalisha kulipa deni lote la msingi. Ujikubalishe kulipa deni lote la msingi ambalo lilizalisha adhabu pamoja na riba. Kwa kukubali hivyo, wewe utakuwa unawajibika na unastahili kusamehewa madeni hayo.
Kuna hatua gani mlichukua kuhakikisha kwamba lipa kodi wanapata elimu hii ili nao wapate msamaha huo?
Hatua ya kwanza ni kutumia vyombo vya habari. Tumekuwa tukihakikisha kwamba hii sasa kwetu sisi inakuwa ni kampeni. Kwa kipindi chote hiki tuna mikutano, tuna vipindi vya radio pamoja na television. Tumekuwa tukitumia matangazo mbalimbali, tuna matangazo pia ya roadshow yanapita maeneo mbalimbali ya biashara, pamoja na kuzitumia social media kwa ajili ya kutoa elimu juu ya msamaha huu. Lengo ni kuhakikisha kila mwananchi, kila mwenye madeni, kila mlipa kodi anafikiwa na taarifa hii na anaweza kuitumia fursa hii ipasavyo.
Baada ya hili mamlaka, kipi ambacho mnakitegemea kukipata? Tukishuhudia ukisema tu kwamba deni anasamehewa, mnapata kitu gani?
Cha kwanza ni kuhakikisha ama kutarajia kwamba tutaongeza ule ulipaji wa kodi wa hiari, kwa sababu tulivyo sasa kuna baadhi ambao wana madeni na kwa sababu ya madeni yao walionayo wanashindwa kuwajibika ipasavyo kama ambavyo sheria zinawataka wawajibike, kwamba wanawajibika kwa kusuasua. Lakini kwa kuyasamehe yale madeni tunampa nafasi sasa ya kuwajibika kwa hiari, lakini pia itapelekea kuweza kusafisha taarifa mbaya ambazo zipo kwenye mfumo wa mlipa kodi. Lakini pamoja na hayo, kama serikali kwa upande wetu tunatarajia kuongeza kiwango cha mapato, kwa sababu kama kuna madeni mengi lakini hatulipwi, tunatarajia kwa kusamehe madeni mengi tutapata kiwango angalau kidogo ambacho kama tusingesamehe madeni basi hata ile kodi ya msingi isingeweza kulipwa. Kwa hivyo, kwa mujibu wa hotuba ya bajeti ya serikali, zaidi ya bilioni 12 hapa tunatarajia kuzigomboa kutokana na kiwango hiki cha madeni.
Nikushukuru.
Asante sana.
Na mtazamaji, ni Makame Hamisi Muhammad, huyo ni mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano na huduma za lipa kodi kutoka mamlaka ya mapato hapa Zanzibar, ZRA, tukizungumzia masuala mengi kuhusiana na usameheli wa madeni hayo. Mimi ni Abubakar Khatibu Kisandu, na moja kwa moja matangazo haya yanarejesha katika studio yetu Mikocheni, Dar es Salaam. Kwako Halidi Gangana.
Na asante Abubakar Hatib Kisandu kwa mazungumzo hayo na elimu hiyo kwa umma. Tuangazie taarifa nyingine.